Shibili chong'ene nene mwenya khwambukhe lazima murekeresye niko Wamalwa kijana akhubolele. Ali wene wenya khuruka sibala orao kamabeka baninakho bacha khungaki. Time yosi niyo yolele bakhareo kamabeka oninekho wesi uche khungaki. Sekhwarao kamabeka 2022 basi 2032 fwesi khukhalomele khuli mwesi rao kamabeka khunine khuche khungaki. Khulakenda khurio, khulakenda khurio. Jambo la muhimu zaidi, ndugu zangu, siasa ya Kenya lazima tuilinde vizuri. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi haina nafasi katika nchi yetu. Lazima tuwe na heshima kwa Wakenya wote. Juzi tumeona aliyekuwa naibu wa rais wetu ameenda Amerika, anaambia Wakenya walioko Amerika ati msitume pesa nyumbani. Yeye in his ignorance thinks and believes that Kenyans in the diaspora send money to government. There is not a single Kenyan out there who sends any cent to government. Wale ndugu zetu walioko Amerika wanatumia pesa dola 10, dola 20 kwa mama yake, kwa dada yake, kwa baba yake, school fees ya watoto, wananunua mali hapa, kitu kidogo hapa. That is the money that aggregates to almost 350, 400 billion that stabilizes our foreign exchange. So ukienda huko ukisema msitume pesa, you are telling them ignore your parents at home, ignore your relatives at home, wacha mama yako akufe njaa na wewe unakaa Amerika. Hiyo ndiyo siasa tunataka. Tena sisi kama Wakenya tunataka kuambia wenzetu, Mzee Kenyatta alikuwa rais wetu miaka 15, hakuna mtu alimhangaisha. Mzee Moi ametawala Kenya miaka 24, hakuna mtu alimhangaisha, ijapokuwa 1992 tulipokuwa na machafuko, na yours truly here, I was a lawyer for the people who tried to overthrow Mzee Moi. Mzee Kibaki ameingia 10 years, hakuna mtu alimhangaisha. Uhuru ameingia, na kila mtu ana upungufu wake. Wengine wana upungufu wa kunywa pombe, wengine wana upungufu wa kwenda kanisa zaidi, wengine wana upungufu ya namna mbalimbali. Sasa Mheshimiwa Ruto amekuja 2022. For less than 3 years, ile kazi amefanya inaonekana. Amekuja hapa Bungoma in 3 years more times than Uhuru came in 10 years. Kweli rongo? Bandu befwe since 1963 vele mwabonakho Madaraka Day Bungoma. Madaraka Day ilipoingia hapa, barabara zilitengenezwa, hazikutengenezwa? Stadium ilijengwa, haikujengwa? State Lodge ilijengwa, haikujengwa? Airport Webuye ilijengwa, haikujengwa? Mimi nataka kuwaomba bandu befwe, khwakendile lukendo luno mala rais ulikho ino nekhukenda naye nekhulambukha nzoyo wesi wenywe ino kekhalekho munju ye luyali bandu bapenge chisaruti nekhung'ona bindu byesibala. Nenga mubolelanga basoleli Masinde Muliro papa oko nekombe kabola ali ingisa ye bwami ekhile ingisa ye kamalwa, ekhile ingisa ye kamabele, ekhile ingisa ye nyama, ekhile ingisa ye busale, ate ekhile ingisa ye omukhasi. Nono efwe nekhuba nende engisa ye bwami bandu befwe nefwesi khulolayo nefweng'ene sekhubunyola ta, lazima khuwambe busale. Lazima tuwe na marafiki kutoka kila mahali. Ndio tunaambia watu hapa Bungoma, mnajua 2007 wakati Kenya ilikuwa inaugua,